Na Mungu atawabariki. Thank you. God bless you. God bless you. Tuko karibu kumalizia. Tuko karibu kumalizia. Mungu awabariki sana. Pesa ya TV tutatoa baadaye kabisa. Baadaye kabisa. Tutatoa baadaye kabisa. Na Mungu atatubariki. Na mkiona mtu ako na mtoto hapo nje, mumbadilishie kiti na mtu ako hapo hapa ndani. Shifu Waruiru. Naona shifu, hata wewe shifu utanisaidia. Kama kuna mama ako na mtoto utasema ingie ndani. Unajua sasa nyinyi mnanisaidia kazi yote hapa. Thank you. Shifu nisaidie hapo, nimekuona. Thank you. God bless you. God bless you. Naona nataka tumalizie, sitaki kuongea kama tujamalizia. Thank you. Na tumemalizia. Kuna watu wawili wanakuja hapo. Asanteni. Kuna kijana mumeacha. Kuna kijana umeacha hapa. Thank you. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nitajaribu kukimbia kidogo kwa matangazo na Mungu atatubariki sana. Kile kinafanya nikimbie. Unaona vile watu siku hizi wanakaa nje wanashomeka na jua, lakini wanavumilia. Lakini tuombe Mungu tufanye haraka tuhame, si ni kweli? Na Mungu atatubariki. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu sana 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 kwa wale wageni wote wametugenea. Kama wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza kufika hapa, your first day. Tunaona hata kuna waheshimiwa wengine hapa ni wageni kabisa, hawajafika hapa. Inua mkono juu nikuone. Wewe ni mgeni, hata kama ni mshirika, inua mkono juu nikuone. Naona tu hapo Mheshimiwa Kasarani nani hapa hajai kuja, wa kule Mathare hajai kuja hapa, wa kule Bakasi na kuona kule upande wa Jogoo Road. Jogoo Road. Na wajua nyote, lakini leo ndio mara yangu ya kwanza kuwaona mmeingia hapa. Otherwise karibuni sana, Mungu awabariki, tunawapenda. Tunapenda wageni. Hii kanisa ni ya kila kabila, kila taifa, kila mtu. Hapa kila mtu ako nyumbani. Wanapenda hii kanisa sana. Hapa huwezi tukana huyu. Juu hata ukikuja hii laini sasa, hii laini peke yake inaweza kukuambia huyu huyo Kikuyu, achana na huyo wa mwisho. Kikuyu, Muruya, Masai, Mutia Murang'a, huyo mwingine ni wa Western, hivyo Meru, mchanganyiko ya kila mtu. Kwa hivyo hapa tunapenda kila mtu na kila mtu ajisikie ako nyumbani. Ukifika hapa umefika nyumbani na Mungu akubariki sana. Namba tu nashukuru Mungu sana kwa wale wote wameshuhudia siku ya leo yale Mungu ametenda. Wewe umepona, wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa, wewe umepata mtoto. Mungu akubariki sana. Nilikuwa nasikia mkitoa ushuhuda nikiwa unajua sasa nilikuwa naambiwa pastor hapa tunataka ikae hivi ikae hivi, lakini nilikuwa nasikia ushuhuda. Otherwise Mungu awabariki na Mungu awatende mema na Mungu awainue wale wametendewa na hata hujatendewa, muamini Mungu atakuja kukutendea. Yaani hakuna hapa, hakuna mtu ameinua mkono ni mgeni. Hebu mgeni ainue mkono juu. Ni huyu peke yake. Huyo nani mwingine? Na ule mmoja na wale nafikiri ni wamekuja na wageni. Thank you. Lakini hapa watu wanapenda. God bless you. Jambo lingine nashukuru Mungu sana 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 kwa wale watu wamekuwa wakisimama na kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Kuna wale wametusaidia kulipa TV ya Mwangaza, TV ya Kiheo na Mwangaza wa Neno FM. Mungu awabariki sana. Niliwaambia mpaka leo hatuna deni kubwa, tuko na deni kidogo na hiyo tutamaliza. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Shifu, hujapatiwa kiti au unataka leo kusimama? Mkubwa wako hapa anaweza kukuongeza madaraka. Simama tu. Thank you. Si yako. Leo akai kama mshirika. Thank you. Jambo lingine ni wale wamekuwa wakifanya mambo ya usafi. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Wale wamekuwa wakitoa pesa ya Pillars and Partners, may God bless you. Na wale pia wale wamekuwa wakitoa pesa ya Covenant Partner, Mungu awatende mema. Imetusaidia sana kufungua branches, kujenga makanisa na hata kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana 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 sana. Hata mwaka huu nafikiri tumefungua ni kanisa nne au ni ngapi? Tumefungua kanisa nne. Kwa hivyo hiyo pesa na ni mwezi mmoja tumefungua kanisa nne.
Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Na sifa zote na shukurani zimrudie Bwana. Jambo lingine ni wale wamekuwa wakisponsor the program. Mungu awabariki hizo za TV. Kuna wale wanatoa pesa ya TV na kuna wale wana sponsor the program. Mtu anasema ninatoa 100, ninatoa 50. Mungu awabariki sana. Wale wamekuwa wakisponsor the program, Mungu awatende mema na sifa zote na shukurani zimrudie Bwana. Si jambo la kawaida, nasema Mungu awabariki sana. Jambo lingine ni wale wote walikuwa kwa maombi. Tuko hii wiki ni ya group ya 4, imemaliza leo. Group ya 4. Second round tumemaliza. Sasa tunaingia first group, third round. Tunafunga kila wiki na niliwaambia ile maombi tunaombea mpaka nchi yetu tuone imepona. Tuone watu wamebarikiwa na Mungu ameinua watu wake. Kwa hivyo ile group inaingia leo, kuanzia leo ni group ya wachungaji na wale wote walikuwa wamejiunga na wao. Mungu awabariki sana. Tuzidi kuomba mpaka ile wakati niliwaambia. Hiyo sitaki kusema tulisema mpaka lini. Nimesema ukifungulia adui ajue siri yako, hapo ndio shida, si ni kweli? Sasa tuzidi kuomba na tuzidi kufunga na Mungu atatubariki sana. Jambo lingine ni wale wote walijiandikisha pesa ya mavuno. Tuko na mavuno mwezi wa 4. Mavuno ni mshago wa kanisa kwa sababu ya kujenga kiwanja mpya. Tumeanza, tumenunua shuma. Na leo wacha tu nijiseme mbele ya gavana, wacha nijiseme mbele ya gavana. Si yako hapa? Niliona amechelewa kunipitishia barua. Nikasema hata kama nimeokoka nitabia malaika anisimamie. Lakini hajawahi tuma jeshi yake ikuje niangalie. Nimelipa lakini haijapita. Gavana, hiyo ipite. Tumeanza kujenga, mshaina yako hapo. Sasa wewe usinipige leo, usiwatume. Otherwise tunafanya kazi na inaendelea. In fact imeendelea ukuta, tumejenga ukuta, tumeshiba na tumeanza kuweka pila gavana. Sasa ile tunataka ni pesa yako ya kujenga kiwanja. Mungu akubariki sana. Sasa atatupitishia sasa. Kesho apitishe, si ndio? Tuendelee kufanya. Najua kuna bodi inakuwa after 2 weeks itafanya. Na tunafanya kazi mzuri. Ninashukuru Mungu. Hiyo nitaongea baadaye, lakini kwanza nitangaze, nimalize kutangaza matangazo. Kwa hivyo tarehe 4 wale wote walijiandikisha. Tulijiandikisha sisi wote. Ni wangapi walijiandikisha? Inua mkono juu nione. Hizo pesa tunataka tujenge kabisa. Shuma tumemwaga shuma pale. Tumenunua mashini za kuchoma, ya kukuja shuma, tumenunua hizo zote. Na tunataka kazi ianze officially. Barua tukipatiwa officially. Unajua nimesema wacha nijiseme juu amekuja. Na ni mzuri kujistaki mapema. Otherwise tunashukuru kwa hiyo jambo. Mungu awabariki sana na Mungu atende mema. Mambo ya SHA. Watu wajiandikishe mambo ya SHA. Nimekuwa nikitangaza every day, Tuesday, Wednesday na every Sunday. Watu wajiandikishe, itakuwa mzuri. Mimi am sure itakuwa mzuri na watu wajiandikishe. Imesaidia watu sana. In fact imesaidia watu hapa. Nikiongea hivyo Mr. President, SHA imesaidia. Kuna watu hapa wamelipiwa 500, kuna watu wamelipiwa 1 million, kuna watu wamelipiwa 700. Hata pastor wangu mmoja hapa, mama yake, usimama wewe. Mama yake alikuwa anafanya operation miguu juu ya arthritis. Alilipiwa 300, yeye alilipa 10,000. Kwa hivyo itakuwa mzuri. Niliwaambia mimi najua itakuwa mzuri na tutaiombea na Mungu atafanya kazi. Na kitu kingine mzuri, acha hiyo nisiongee. Mjiandikishe, tujiandikishe. Mimi nimejiandikisha. Hawa watumishi wamejiandikisha na hata kila mtu aone amejiandikisha. Itakuja kufanya kazi mzuri tukiomba na mambo mazuri itatendeka katika jina la Yesu Kristo. Acha niruke hiyo kwanza nikuje hapa. Watu ya Githurai 45 watabaki na Sini Asha, watabaki mkono wa kushoto pale na Sini Asha. Sijui kama leo utapata vile mnakuaga, kama unakuaga na Mzee Maina na kama unakuwa na Mzee Mtida, mtakuwa hivyo. Kwa hivyo watu ya Githurai 45 wabaki pale kona, watu ya Kawashukari, Mwihoko, Kawaedani wabaki kwa gorofa pale katikati pale juu, wabaki hapo na mtabarikiwa. Watu ya Mwiki na Santon na Mwiki watabaki mkono yangu ya kulia pale pale kona. Oh, watu ya juu pale watabaki na assistant Siniasha, watabaki na yeye na yule anabaki naye. Wale watabaki pale watabaki na nani? Wacha niwapatie nani?
Nitapatia Easter kwa wapi? Watabaki na Easter. Na mzee mmoja hapa. Mzee mmoja atabaki nao hapo. Mware. Hapana. Hamwezi baki waruya wawili. Wewe uende pale naye nani aende hapo. Thank you. Mr. Mware, God bless you. Then watu ya Garden Estate, Gomongo, Githogoro, Ruda na Thome watabaki hapa nyuma ya pressing team. Watabaki na nani? Watabaki na nani? Mtu ya Teso wako wapi? Teso, wewe utabaki na wao na mzee mmoja wa kanisa hapo. Thank you. God bless you. And then watu ya Kasarani, Kasarani, Mirema, Roysambu na Kisi watabaki kwa gorofa karibu na mlango pale juu. Na nitawapatia jenga, utabaki hapo na mzee mmoja, na Mungu atawabariki sana. Then nikimalizia, watu ya Witeithie, Ladres, Makongeni. Tuko na watu ya Thika. Kuna watu wa Thika wanakuja hapa wengi. Hebu inua mikono. Mnaacha kanisa Thika, mnaacha Witeithie, mnaacha Juja, mnakuja hapa. Hebu inua mkono juu. Mnaacha mpaka Witeithie, mnaacha mpaka Juja, mnaacha ile iko hapo juu karibu. Kunaitwaje pale hapo Thika? Hapo kwa kina mzee Gitau. Okay, ni sawa. Watu ya Witeithie, Ladres, Makongeni wabaki hapa nyuma ya ushers, na nitawapatia mtu mmoja, mtabaki na wao. Nitawapatia nani? Wewe Derito, utabaki na wao. Thank you and God will bless you. Mubaki na wao hiyo grupu zote, na Mungu atawabariki sana. Geoffrey, hiyo si lazima usimame leo, na Dorcas. Tumetangaza mara tatu, tutakuwa na harusi ya Dorcas na Geoffrey Sunday ya tarehe 16. Hiyo nimetangaza. Hiyo nimetangaza. Acha niona ni oh. Hizi zingine wacha wageni waende, tutaongea. Mambo yote mtu aongeagi wageni wakiwa. Hiyo tutaongea. Thank you. Hata wacha nifuke kitabu na usichukue. Sijamaliza, hiyo nitaongea baadaye. Sijamaliza, wacha ikae hapa. Thank you. Good. Haya. Mimi nitabaki naye. Thank you. Nimeshukuru Mungu sana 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 kwa sababu ya kila mmoja wenyu na wageni wetu. Na wangapi waliniambia wanataka president akuje tumwambie asante? Nyinyi wote. Thank you. Thank you very much. Wageni wale wajaifika hapa, Mungu awabariki sana na karibuni nyote. Leo ilikuwa siku ya president na amekuwa tukiongea, na niseme kwanza president, nimeshukuru sana sana. Hakuna siku nimekuandikia SMS au nikakupigia simu ukakataa kunirudishia au kaignore. Mungu akubariki sana. Sio ni mzuri sana? Mungu ambariki sana sana sana. Nimeheshimika sana sana. Na ukiona watu vile wanapiga makofi wanakupenda sana, wanakupenda. Kitu ya kwanza, na ukitaka kujua baba anakupenda ni vile utaona watoto wakibehave. Si ndio? Kama baba ni mzuri mpige makofi mazuri nisikie. Thank you. Thank you. Kitu ya kwanza nimeshukuru sana hata vile umekuja hapa. Tulikuwa tumeongea ukaniambia maybe utakuja last week, alafu ukaniambia utaenda Mombasa kwanza, na baadaye ukaniambia utakuja leo. Tumefurahi, ni kwa sababu sio jambo la kawaida. Tumeshukuru sana. Ulikuwa umetuambia last year utakuja, lakini sikuambia utakuja. Hata leo sikuwa nimewaambia unakuja leo. In fact sikuambia. Hata hizi viti tumepanga asubuhi na watu yako. Juu sikutaka ukose kukuja. Lakini najua huwezi nitanganya. Juu alinipigia simu akaniambia yeye mwenyewe nitakuja, na jana akanihakikishia atakuja. So nilikuwa 100% leo atakuja.
Tumeshukuru sana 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 kwa sababu kwanza niseme, kwa sababu watu wengine hawajuagi urafiki wetu. Watu wanaweza sema bwana pastor saa yote ni president, saa yote nini. Wacha niseme hivi, mimi deputy tulijuana na yeye akiwa MP. Sorry. Sorry. Forgive me. Najua ni kwa sababu president tulijuana na yeye akiwa MP. Hiyo ni mwaka wa 2009. 20 na aliletwa na Mheshimiwa Naomi Shaban. Na tukaanza urafiki. Na tukufanya urafiki kwa sababu ya biashara au kwa sababu ya kitu yoyote. Ni roho zilipendana. Na nafikiri yeye ndiye mtu amekuja hapa mara mingi, mara mingi sana. President wetu umekuja hapa mara mingi sana sana. Since 2009 nafikiri kama umeruka mwaka moja au miaka mbili ndio hujakuja last year na pengine mwaka mwingine na hapo nyuma, lakini miaka yote every year unakuja hapa.